Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Magoti Petro, wilaya yetu ya Kisarawe, Sheikh wa wilaya ya Kisarawe Sheikh Ramadhani Bangulo, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa taasisi ya Muslim Propelling Family MPF, niseme kwamba itifaki izingatiwe pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, wa chama, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na mkoa, mpaka RPC yupo hapa pamoja na sisi. Huyu ndio kamanda wenu wa mkoa wa polisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kwa kufikisha salamu za Mheshimiwa Suleiman Jafo, mbunge wenu wa jimbo la Kisarawe, ambaye pia ni waziri wa viwanda na biashara. Nilichelewa kumpa taarifa, nilipitikiwa nikamjulisha hivi asubuhi leo, kaniambia angependa sana tungekuwa pamoja, lakini bahati mbaya imekuwa hafla. Kwa hiyo ni bebe hizo lawama mimi, lakini ameniambia kwamba niwajulishe kwamba yuko pamoja na nyinyi. Baada ya salamu hizo, nataka nianze na shukurani, lakini shukurani za kwanza kabisa ziende kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba pamoja na akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo, kutujalia tukaweza kukutana hapa leo tukiwa wazima na wenye afya katika tukio hili muhimu sana la kuhitimisha mafunzo ya malezi ya nafsi kwa vijana wa vyuo vikuu. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kushukuru taasisi ya Muslim Propelling Family MPF kwa kunipa heshima hii ya kunialika kuyafunga mafunzo haya muhimu. Nimefurahi sana sana, na mimi hasa mialiko kama hii ndio naipenda, mialiko ambayo ina athari kubwa sana kwa jamii. Ukiangalia unaweza ukasema ni mialiko midogo, maana pengine hapa ingekuwa tafrija, wako viongozi wakubwa wakubwa hapa, wako mashehe wakubwa wakubwa, wako watu mashuhuri wakubwa wakubwa. Mimi zile huwa naenda, lakini kwa kweli huwa sifurahi sana kama hizi zinazogusa jamii. Hata watu wa wizara kwangu wananiambia saa ingine, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba ukatufungulie kituo cha polisi cha mkoa, napiga piga chenga hivi, na hiyo kiniambia chakata hapo hapo mimi nakuja, kwa sababu naamini kabisa kwamba kama kuna changamoto, kama kuna taka kuleta tofauti yoyote katika nchi yetu, katika maisha yetu, basi tukigusa kule chini kwenye jamii kabisa kule, itakuwa ina impact kubwa zaidi. Kweli sio kweli? Na ninapozungumza chini kwa maana ya hapa, sina maana ya kuwadogosha, lakini katika ubinadamu chini manake inaanzia tunaweza kuitafsiri kwa umri, au sio? Na hawa watoto wetu tunaoandaa hapa, umri wao bado ni mdogo, bado na safari ndefu ya maisha yao.
Kwa misingi tunayojenga kwa watoto wetu hawa ni misingi ambayo itakuja kuleta athari kwa muda mrefu inshallah katika maisha yao, maisha na maisha ya taifa letu. Ndio tafsiri yangu ya moja kwa moja iko hivyo. Lakini ni wapongeze tena MPF kwa juhudi kubwa ya kujenga maadili. Kwa niaba ya serikali tunawapongeza sana kabisa kwa jambo hili kubwa na muhimu sana mlilofanya. Tena inaonekana mmekuwa mkilifanya katika mazingira ambayo ni magumu. Mmeanza katika mazingira magumu, lakini kwa sababu nia yenu ilikuwa ni njema, Mwenyezi Mungu amewafungulia leo mmefikia hatua hii. Hongereni sana. Na ni imani yangu kwamba juhudi hizi ambazo tumeona zimefanikiwa kwa kiasi mlichofanikiwa, inshallah Mwenyezi Mungu atazipa baraka zaidi, ziweze kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi, ili wafaidike watu wengi zaidi kwa siku zijazo. Mimi ninachotaka niwaahidi kwamba serikali yenu ambayo nyinyi ndio mlioichagua, miongoni mwa waliochagua ni nyinyi, na serikali hii ipo kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi wananchi wote, ina kila wajibu wa kuunga mkono jitihada hizi. Nataka niwaahidi kwamba serikali imeendelea kuunga mkono jitihada za taasisi mbalimbali za kidini, za dini zote zenye dhamira njema ya kukamilisha azma ya serikali katika kuwatumikia wananchi wake. Na moja katika azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba tuna jamii iliyo bora na yenye maadili mema. Kwa hiyo tunashukuruni sana. Na tukio hili kama nilivyosema ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametuongoza vyema katika kipindi chake toka ameingia madarakani, nyinyi ni mashahidi, na amekuwa mara nyingi akizungumza kuhusiana na umuhimu wa kulinda maadili ya vizazi vya taifa hili, na amekuwa akizungumza mara kadhaa juu ya umuhimu wa maadili haya, kuzingatia vile vile misingi ya maandalizi katika ngazi ya kifamilia. Na hivyo shukrani hizi zinakwenda sambamba na misingi ya dini yetu ya Kiislamu na mafundisho ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata niona pale wakati nafungua, sijui nazindua nika jiwe la msingi, maana nimeambiwa nazindua, lakini na jengo lenyewe bado halija. Nikauliza hapa naweka jiwe la msingi au nazindua? Nimeandika pale wa innaka ala khulqil adhim, sifa za Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msingi wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakwenda sambamba na msingi kwa matarajio ya rais wetu, ambayo kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii hususan ya vijana wenye tabia njema kama zilivyokuwa tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nafarijika sana kuona uongozi chini ya Amir kaka wa support ndiye, kwa jinsi ambavyo mnaendelea ama mnavyotafsiri kwa vitendo falsafa hiyo, falsafa ya nchi na falsafa ya dini yetu ya Kiislamu, kwa kuhakikisha kwamba mnaona mnaishi vema maadili haya katika harakati zenu za kila siku. Ndugu zangu, nataka niseme kitu kimoja, kwa mafanikio ya taifa lolote yanatakiwa kwenda sambamba na juhudi Dhahiri za malezi ili kutunza maadili mema ya wananchi wake. Hapa nataka nifafanue kidogo. Mfano hapa tuna wanafunzi wa vyuo vikuu. Serikali imewekeza kiasi kubwa sana kuhakikisha wanapata masomo yao vizuri, wapo vyuoni. Mnafahamu jitihada za serikali za rais wetu katika eneo hili la elimu. Kuna mabadiliko makubwa ya sera ya elimu ambayo yanakwenda kuleta mabadiliko ya mfumo wetu wa elimu ili uwe bora zaidi. Lakini katika kufanya hivyo, kama kwamba hiyo haitoshi, bado serikali inafanya kazi kubwa ya kuendelea kuwasaidia au kuwawezesha wanafunzi wa ngazi zote, si tu wa vyuo vikuu, elimu bure kuanzia ngazi ya msingi. Lakini toka Mheshimiwa Dr. Samia ameingia madarakani akasema hata na sekondari na yeye na yenyewe iwe bure. Lakini na mikopo, bajeti ya mikopo ya elimu ya juu nayo ikaongezwa. Kwa hiyo ninapozungumza juhudi za serikali katika elimu, tafsiri yake, moja tafsiri yake ni hiyo ambayo faida yake mnafaidika nyinyi na wengine ambao hawako hapa leo. Lakini changamoto kubwa ambayo inawakabili ni kushindwa kukabili ushawishi mkubwa wa maadili mabovu unaosukumwa na utandawazi. Maana mnaweza mkawezeshwa na serikali, mkawezeshwa na wazazi wenu, lakini aidha msitimize malengo au mkatimiza malengo ya upande mmoja. Ukapata digrii yako kama unasomea engineering, ukatoka pale ukawa engineer mzuri, lakini engineer ambaye hana hata chembe ya maadili, ambayo itakuwa ni hasara kwake yeye, hasara kwa familia yake na hasara kwa taifa. Ninaposema hasara ambayo kama nilivyoeleza inasababishwa na matatizo mbalimbali ikiwemo mambo ya utandawazi, ushawishi wa kidunia, kuwa na marafiki waovu, ndio inapelekea sasa utakuta mtu msomi mzuri kabisa na elimu kubwa, lakini anatumia elimu yake kuiba mali ya umma. Kama angekuwa na hofu ya Mungu asingefanya hivyo. Kweli sio kweli? Au mwingine anatumia madaraka yake kunyanyasa wengine, iwe kijinsia. Anasema na wewe ili upande cheo bwana hapa lazima kwanza niende nitembee na wewe. Wapo watu kama hao. Kweli sio kweli? Kwa jamii inakuwa ni jamii ya ovyo kabisa. Tunakuwa tuna watu wa ovyo kwenye mifumo ya serikali, kwa mpaka kwenye vyombo vya usalama. Ndio, si ni jamii ndio hiyo hiyo. Ukienda kwenye TRA utakuta wako. Ukienda hospitali unakuta daktari anakuambia nipe rushwa kwanza nikutibu. Hivi ingekuwa na hofu ya Mungu angefanya hivyo? Kwa jamii nzima kila unapokwenda unakuta imemong'onyoka na watu ambao hawana maadili, na ndio maana juu ya kasi kubwa ambayo wakati mwingine serikali inafanya, unakuta mchango wa wananchi katika kuenda sambamba na zile spidi ya serikali katika kuleta mabadiliko ya nchi, wakati mwingine inakuwa haziwiani sana. Nimezungumza vizuri yule mwanafunzi ambaye alijikuwa ametoa ushuhuda hapa, akasema moja katika jambo ambalo alikuwa amejifunza hapa, hata kujali muda hajali. Wewe unaambiwa kazini njoo saa 3 unakwenda saa 4, alafu unatoka saa 6. Si ndio mambo yarudisha nyuma maendeleo ya nchi? Kwa hiyo mlichokifanya MPF hapa, nyinyi nitaka niwaite ni wakombozi wa jamii na wakombozi wa taifa kwa ujumla. Hongereni sana. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba mustakabali wa taifa letu tunajenga sisi wenyewe. Maana mjenga nchi ni mwananchi, mbomoa nchi ni mwananchi. Kwa hivi kuwasaidia watoto wetu hawa, kuwalea vijana hawa kimaadili, kuwafundisha tamaduni, mila, desturi sahihi, kushika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, maovu mengine mengi yatapungua nchini.
Maana hata uhalifu, tunapozungumzia dhana ya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama, mtu anapoanza kufikiria kufanya uhalifu, maanake huyu tunaweza kumtafsiri kwanza amekosa maadili na hofu ya Mungu. Kwa hata eneo hilo litakuwa ni eneo ambalo linafaidika. Hivyo basi, nataka nitoe wito kwa jamii nyingine yote, taasisi nyingine, ikiwemo dini, kuiga wigo huu. Dini zote kushughulika na jambo la maadili ya Mtanzania na kuyaenzi. Hili jambo ni muhimu sana. Sisemi kama hawapo wanaofanya hivyo, lakini leo niko hapa, nimevutiwa sana na mnachokifanya. Kwa hiyo nataka nichukue kama ni moja ya kati ya mifano mizuri katika nchi yetu. Amefarijika kusikia hata mufti kumbe hapa hapa alikuja, amefarijika sana. Na hiyo inadhihirisha kwamba taasisi hii ni taasisi dhamana, maana hata mufti anaitambua na kuiunga mkono. Lakini haiungi mkono tu kama taasisi, kwa sababu ni taasisi ambayo iko katika chombo ambacho anakisimamia, lakini hata maono ya mufti wetu. Niliwahi kubahatika kualikwa na mufti katika uzinduzi wa kitabu chake, sijui kama mliwahi kukiona, kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili Alaumiwe Nani? Mnakikumbuka hicho eh? Nadhani mkikipata mkawagaiagea wanafunzi hapa, hata kama si kila mtu, lakini mkakipitia pitia. Hakuwa na maana kwamba hata kumlaumu mtu, lakini maana yake alikusudia ni kwamba kila mmoja ana jukumu, kila mmoja, mzazi, mwalimu, serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, jamii na kadhalika. Ukikisoma utaona hiyo ndio mantiki ya mufti wetu aliyokusudia. Kwa leo hii imefanyika mno kuona mafunzo haya yamewakutanisha kwa wingi wanafunzi wa vyuo vikuu. Tukumbuke hivi karibuni kumekuwa na matatizo ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na makundi mengine maalum katika jamii ikiwemo wanawake. Na hata Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa alizungumza kwamba hata katika wilaya hii ya Kisarawe, katika jambo ambalo linasumbua uhalifu ambao umetamalaki ni huo. Mbali ya sisi serikali kulazimika kuongeza maradufu mifumo ya rasilimali kwa ajili ya kupambana na hali hiyo, hii sina haja ya kuzungumza hapa, tutakesha nieleze jitihada ambazo serikali imefanya ikiwemo kuwezesha vyombo vyake ikiwemo jeshi la polisi. Lakini vitendo hivi vinafanywa mara nyingi kwa siri, mafichoni, na waathirika wengi kushindwa kutambua hali zao na uwezo walionao kukabiliana na wale wanaowawinda na kutumia mifumo wezeshi iliyowekwa na serikali na wadau mbalimbali. Kwa hiyo niliposikia kwamba moja katika mada za hapa ni hiyo, nilifarijika pia kwamba sasa mtatambua na nyinyi mtakuwa vile vile walimu wa wengine ya mifumo hiyo ya kiserikali iliyopo katika kulinda na kujilinda na kuwalinda wengine dhidi ya maovu ya aina kama hii. Kwa ndugu Amiri Mkuu wa MPF, kama ambavyo umesema, kwa sayansi ya malezi ya nafsi ina uwezo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kutubadilisha tabia na kudumisha yaliyo mema ambayo sisi tunajua vizuri, lakini tunakwama katika kuyatekeleza. Kwa viongozi na wananchi wote, uhifadhi na ulinzi wa rasilimali, miundombinu na tunu zote za taifa ni jambo muhimu kwa uimara wa ustawi wa jamii yoyote. Kwa sababu hiyo, ushiriki wetu sote kwenye mafunzo haya ni sehemu ya muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Na nilipokuwa hapa nanong'onezwa na amiri, nikamwambia, mbona hawa ukiona watoto wanaonekana wema wema hivi, simngepata matoto yale yaliyokubuhu kubuhu ndio mkaleta huku? Akanambia kweli ni watoto wema, lakini haina maana kwamba wengine hawakuwa na changamoto. Hata yeye, hata mimi, kila binadamu ana changamoto zake, si ndio bwana?
Na uwema wa mtu anaujua Mwenyezi Mungu na ubaya wa mtu anaujua Mwenyezi Mungu. Sahihi. Huwezi wewe ukamwambia mtu huyu ni mbaya, huna mamlaka hayo wala uwezo wa kujua. Anayejua ni Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitakuwa niliteleza pale. Isipokuwa aidha watoto waliokubuhu, aidha ambao wanataka kuja tu kusafisha safisha ile nini, imani kujipiga brush, kwa sababu si mnajua akili za binadamu zimeumbwa kusahau, na ndio maana tunaambiwa tulinganiane kila siku. Na mimi nachukua elimu ya maadili ni moja katika ulinganifu. Kwa wizara imeanzisha mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya hapa nchini unaolenga kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikilalamikiwa, ikiwemo usajili wa jumuiya pamoja na kupata taarifa mbalimbali muhimu. Mfumo huo utaimarisha kukabiliana na jumuiya zinazotumia mgongo wa dini katika kufanya mambo ambayo ni kinyume na nchi. Nimefurahi kuona nyinyi taasisi yenu imeshasajiliwa rasmi. Tumekuwa tukipata changamoto ya baadhi ya taasisi wakihoji kwamba kuna ucheleweshaji wa kuzisajili. Wakati mwingine inatulazimisha kuchelewa kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina kujua taasisi hizo mfungamano wake, ili kuepusha taasisi za dini kutumika vibaya. Lakini ningekuja hapa ningekuta taasisi hii haijakuwa usajili, ningeshangaa. Ningesema isajiliwe sasa hivi.
Ukisikia maneno hayo.
Serikali pia imekuwa ikithamini sana mchango wa taasisi za dini katika kuhamasisha maadili mema kama nilivyosema, na viongozi wa dini mnastahili pongezi. Niendelee kuwanasihi na kuomba kuendelea kuhubiri amani na kuhamasisha ujenzi wa tabia njema na maadili mema, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Naamini mmeshajiandikisha nyote, bado? Kwa hiyo natarajia inshallah tarehe 27 mtakwenda kupiga kura na kutoa maamuzi sahihi, maamuzi sahihi ambayo yatawezesha serikali yenu kuendeleza haya mazuri ambayo tunafanya, na najua mnajua mengi mazuri ambayo mama anafanya, si ndio jamani? Kuhusiana na risala ambayo imesomwa na maelezo ya amiri, nataka niwaahidi kwamba yote mlioeleza tunayachukua na tutakwenda kuwafanyia kazi. Mjue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, lakini siishii hapo tu. Kwa hizi hamasa ambazo nimezipata hapa, mimi nitajitolea kuwa shawishi wenu. Unajua shawishi kimbelembele au kiherehere. Ushawishi wangu wa kwanza nitakwenda kumwambia Mheshimiwa Rais. Nitakwenda kumwambia kwamba nimekwenda huko Kisarawe huko, nimekuta taasisi moja inakusaidia sana, inasaidia sana serikali yako katika kutimiza yale matamanio yako ya kuona jamii yetu ya Tanzania inakuwa na taifa lenye watu hususan vijana wenye maadili mema. Na hakika nikimwambia hivyo kuna kitu atafanya, sitaki kumsemea, lakini na hakika kuna kitu atafanya, na mimi nitakuja kuleta mrejesho inshallah. Hata kama sijaja mwenyewe, hata kama nikija mwenyewe, lakini inshallah mrejesho mtaupata. Mrejesho wa baba mtaupata. Tuko pamoja hapa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa salamu yangu kwenu, ombi langu kwenu. Nadhani mnikubalia na ushawishi wenu.
Shawishi wewe. Sasa nimalizie hotuba yangu ili niweze kuwahi. Tuna msiba, ndio maana nilikuwa naharakisha harakisha. Nilitaka leo nikae hapa muda mrefu, nikae hapa. Nimeona kule kuna harufu ya ubwabwa kule, lakini nimeukosa bwana, najitafuna. Labda Comrade Magoti ataniwakilisha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini nilikuwa kuna vitu kidogo nilikuwa na maswali navyo. Sasa sijui atajibu nani hii maswala haya. Maana hata Amiri hapa nilimuuliza naye kashindwa kujibu. Nilimuuliza hivi, nani mfadhili wa hii, kuna mfadhili hapa? Nikauliza sasa sustainability yake, uendelevu wake wa jambo kama hili kubwa ukoje? Si ndio? Swala la pili nilimuuliza hilo. Swala la jingine nikauliza, na nyinyi sijui atajibu nani. Nimeona kwenye orodha ya vyuo ambavyo mna wanafunzi vyuo kama vitano hivi, kati ya vyuo vingi viko katika nchi hii, na sio vyuo vikuu tu, kuna vyuo vinatoa ngazi ya diploma, certificate na kwa lazima vyuo, kwani hata wanafunzi wa A level hamwezi mkaanza huko huko, lakini sijui kama mtaweza kuwahudumia wote wakija hapa, ndio mtihani wenyewe uko hapo. Lakini nikaambiwa kwamba Morogoro University ndio. Hebu naomba wale wanatoka Morogoro University waonyeshe mkono. Sona karibia wote. Kwa hivyo kama hichi ni kitengo cha Morogoro University, maana ni kwamba basi natosha. Ndio maana nataka kujua wanapatikanaje watu kuja huko. Inawezekana kuna wengine wanapenda kuja wanatoka katika vyuo vingine, si ndio? Lakini hawana hiyo taarifa. Mwezi wa 9 ipo eh? Basi mimi nauliza tu maswala kuhusiana na upatikanaji wake, uhamasishaji wake ukoje? Ili swala langu la pili ambalo naliweka mezani. Swala la tatu, hawa watoto wakimaliza vyuoni wanahitajika kwenda kuanza maisha yao mapya ya kujitegemea. Kweli sio kweli? Hatutegemei tena mama akishahangaika kusomesha mtoto mpaka na degree, alafu anasubiri saa 7 aende nyumbani akafungue. Lakini kama mtoto hajapata ajira, mama hawezi kuacha mtoto wake, ataendelea. Lakini tunadhani si sawa, au sio? Tungependelea watoto wakimaliza elimu, tena elimu kubwa kama hii, wasomi waweze kujitegemea, waweze kuajiriwa, waweze kujiajiri, Kwa sababu kinyume chake sasa tunaweza kuwapa wakati mgumu. Tukafika hapa tukasema, ndio maana nilikuwa namuuliza hapa, sijui nini ni swala jingine naliongezea hapa hapa kwamba chuo hii mafunzo chuo kimeanza lini? Mwaka 2015 kidogo kidogo, lakini nikasema toka wa mwaka wa mwanzo waliosoma mpaka wa leo wako wapi? Na database ya kujua tumetoa huyu huyu na huyu, sasa hivi yuko pala fulani anafanya kitu fulani. Siku mnatengeneza ile utaratibu wenu wa kualika wote labda katika group wakaja, na je, hawajachoropoka? Maana itakuwa sio kitu kizuri mtu kaja kawiva hapa, alafu baada ya muda fulani unasikia sasa hivi yule anavuta bangi bwana. Mungu atunusuru vijana wetu, si ndio bwana? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hilo nimelichanganya na swala jingine, lakini hasa hasa swala langu lilikuwa ni kwamba namna ya kuwasaidia hawa vijana waweze kusimama wenyewe, kwa sababu mtihani gani unawapa? Anapokuwa mtoto amesoma, amemaliza na digrii yake, mwaka wa kwanza hajapata kazi, hajui aende wapi, hajui afanye nini. Kila mmoja na nguvu Na nguvu yake Mwenyezi Mungu alomjalia, si ndio? Wengine elimu imewakolea zaidi, wengine wepesi. Naomba nyinyi msiwe wepesi, naomba nyinyi mwe strong kukabiliana na kwa sababu changamoto za maisha ni sehemu tumeumbwa nazo, tukiamini kwamba maisha haya tunapita, si ndio jamani? Kwa muhimu ni kusimama na dini yako ambayo umeamua kuiamini na mafundisho yake. Lakini mtihani, kwa sababu mtu anaweza kupata stress tu, kwani mje kuona watu wana stress, si ndio? Na ikamteteresha mwingine katika kwenye kupita katika njia iliyonyoka, au sio? Mwingine akapata ushawishi, au wewe uko huko tumekaa tu bwana mpaka sasa hivi kuna dili, asiweze au hivi kuna bonge la dili, kumbe dili la haramu. Au mwingine akawa anaendelea yuko katika msimamo wake vizuri tu, lakini akawa mnyonge, hana hata nguvu ya kusema atoke, akamwambia na mwingine, ila ule daladala kutoka ataende hapo, kuna nini, labda shughuli yoyote ya kidini au yoyote ya kijamii, au ile na ule daladala kwenda hana mtu, si ndio? Hana kazi, hali wazee wake maskini, pengine wazee washafariki. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo nilitaka kuuliza tuna hili mkakati wa hii taasisi katika maandalizi ya vijana wetu watakapokuwa wamemaliza elimu yao ya kidunia. Ili swala jingine naliweka mezani. Ni magumu eh? Magumu. Maana sasa tuna fursa nyingi. Baba anatandika maveta, ndio ananikumbusha hapa Amiri. Hii mabadiliko mfumo wa elimu na yenyewe vile vile unakwenda kutusaidia, lakini fursa nyingi sana za uwekezaji. Ukiangalia takwimu za uwekezaji sasa hivi nchini, maana yake nini? Maana yake maviwanda yanafunguliwa, mabiashara yanafunguliwa, si ndio? Serikali haiwezi kuajiri watu wote, watu ni wachache wataingia serikali. Lakini hii kuifungua nchi inapokufanya mama kwenye mambo ya utalii, masuala ya investment, si ndio? Maana wale sasa wanakuja kutengeneza ajira zingine kwa ajili ya kusaidia serikali. Mbali ya yale ambayo amedokeza hapa Amiri kwamba na sisi tunataka tumjenge. Sasa hivi kumjenga mwanafunzi anapotoka chuo kikuu, anapotoka chochote, aweze kuwa na fikra ya kufanya jambo mwenyewe na fursa za kupata uwezeshaji, mikopo na vingine ambayo iko mengine serikalini, mengine ipo katika taasisi ya kifedha. Watu wengi hawajui, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kujitenganisha na dunia moja, ndio tumo humu, ndio tunaishi nayo au vipi? Kwa tunaangalia dini zaidi, lakini na dunia ambayo tunaishi nayo ili tuende huko vizuri lazima tuiangalie. Hauna sema uongo hiyo? Na hakuna Mtanzania ambaye ni msindikizaji. Kila Mtanzania anatakiwa ashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yake na matumizi ya fursa zilizopo. Tumeelewana jamani? Na nyinyi ni sehemu ya Watanzania halali kabisa. Huko kuna mkimbizi hapa? Kuna mkimbizi huko? Si ni Watanzania? Kwa hiyo hizo fursa zote za serikali za kiuchumi na nyinyi mnahitajika mfaidike nazo, mzitambue, mchangamkie, mcompete. Hakuna mtu ambaye atakabebwa, lakini mcompete, mnaweza kushindana katika hiyo soko la ajira, hiyo katika mambo mengine mbalimbali. Amiri, tutasema jamaa bora leo nisingemuita wewe. Apige maswali afu baadaye kutupa majibu anatuliza sisi. Nahimizwa hapa, muda umeenda. Na kweli jamani, mnisamehe, nilikuwa na mambo mengi, lakini naomba niishie hapa. Nichukue nafasi hii kwa sababu ya muda, nichukue nafasi hii kuwaasa vijana waliopata mafunzo ya maadili kupitia sayansi na malezi ya nafsi kwamba mkaishi mafunzo na tabia mpya mlizozipata, na pia mkawe mfano mzuri wa kuigwa katika jamii kwa kuepuka matumizi mabaya ya mitandao ambayo sio tu yanaweza kuharibu kimaadili, lakini pia mnaweza kujikuta mmeingia katika makosa ya kimtandao na hivyo kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Vijana wengi wamekuwa wakiathirika, waathirika wakubwa wa mambo hayo, na bahati nzuri mlisema katika ushuhuda wenu kwamba walikuwa wengine washakuwa addicted. Na sihi sana na nyinyi vijana wote mjiepushe na makosa yote ikiwa makosa hayo. Kwa hiyo sasa nimalizie Kufunga, lakini nataka niwanasihi sana sana watoto wangu, mwende mkawe mabalozi wazuri sana kwa wengine ambao hawajaja hapa, lakini hata wazazi wenu. Inawezekana miongoni mwenu humo kuna wazazi hapo mitihani mitupu. Si inawezekana au sio? Au uongo jamani? Sasa mzazi ukienda na wewe kwa balozi, kwanza wewe mwenyewe utakapobadilika, yeye mwenyewe atashangaa. Atasema ni mtoto wangu huyu. Umefanya nini? Hebu na mimi nataka nifanye kama ulichofanya wewe. Au uongo? Na yeye atamwambia mzazi mwingine na mzazi mwingine. Jamii hapo itakuwa ime nini? Ndio alichozungumza engineering problems. Usitutie madoa maengineer hapa. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wangu. Lakini mwisho kabisa, wanasiasa tuna mwisho, mwisho kidogo, mwisho, mwisho kabisa na mwisho, mwisho sana. Sasa hii mwisho kabisa. Mwisho kabisa, naombeni muombe dua rais wenu, anafanya mambo makubwa sana na serikali yake. Hapo mnajua mnayafanya haya, malaika wema hapa hawachezi mbali. Mpaka shehe anasema imekuja mvua hapa, hatujui imetokea wapi. Si ndio? Kwa hajulikani nani hapa, pengine hapa kuna sharifu humu ndani, kuna mtu akipiga dua hapa hapo hapo inakwenda moja kwa moja ila break. Kwa hiyo mtuombee jamani, majukumu ya mazito hasa rais wetu. Si ndio? La mwisho kabisa sana kabisa. Ni yale ambayo mmeyazungumza kwenye risala ambayo nimesema tunayachukua. Najua hapa nilimuona mheshimiwa mkuu wa wilaya anaandika andika. Nikajua yale yanamhusu yote kishachukua yale. Si ndio? Yale kiserikali serikali ambayo yako ndani ya uwezo wake kama mkuu wa wilaya. Huyu bwana ndio rais, huyu ndio rais wenu hapa. Hebu soma tena mheshimiwa. Huyu ndio rais wenu wa hapa. Yaani mheshimiwa rais kaigawa nchi kwa mujibu wa katiba nchi imegaiwa kimapande, kimkoa, kiwilaya, afu akawatafuta watu akawakabidhi maeneo wamsaidie. Kwa hiyo ndio mwakilishi wa mheshimiwa rais, Mama Samia wa Kisarawe ndio huyo. Wewe sio mama. Kwa hiyo hiyo atachukua. Jingine ambalo nimesema tutachukua, itoshe tu kusema kwamba mengine yote yale kwa ushawishi wangu nitafanya kadri itakavyowezekana. Niombee dua Mwenyezi Mungu ajalie dhamira yangu hiyo niweze kuifanya kama nilivyodhamiria. Lakini kiukweli nimehamasika sana sana sana, na kutokana na hamasa hiyo, lile ambalo ninaweza kulifanya kwa nguvu zangu za sasa hivi aliyonipa Mwenyezi Mungu nitalifanya, ambayo linasema kwamba nayachukua, nitayachukua. Nyie endeleeni kupiga dua yafanikiwe, lakini la kutoa milioni 10 tu kuongezea ujenzi pale hii naliweza.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir